Ndugu wanahabari Global Group, tumewaita kuja kutangaza show kubwa itakayofanyika Dar Live siku ya Idi Pili. Ningependa nimkaribishe Harmonize ili aweze kuzungumza zaidi na zaidi juu ya show kubwa itakayofanyika siku ya Idi Pili pale Dar Live Mbagala Zakhem. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukurani kwa waandishi wa habari wote ambao wamekuja hapa, wamejitokeza hapa, vyombo vya habari tofauti tofauti. Hii inaonyesha kabisa kuwa ni kiasi gani vyombo vya habari Tanzania zina nia ya dhati na muziki au na sanaa yetu ya Kitanzania, kuangalia kiasi gani tunaweza kuichukua hapa ilipo na kuipeleka sehemu nyingine. So mimi nashukuru sana, lakini pia niwapongeze. Lakini pia niwashukuru kwa kukubali wito huu kuja hapa. Nadhani walikuwa wengi walikuwa hawajui au wengine pia hawajajua kiundani kwamba tumekuja ku announce kitu gani. So nichukue fursa hii kuwashukuru kwa sababu huenda mngeweza kukataa pia, lakini kwa namna moja ama nyingine kuona kiasi gani mnaweza kutusupport ndugu zenu, mkona bora mje, kwa sababu naamini tuko wengi tuna majukumu tofauti tofauti, lakini tumeamua kuyaacha na kuja kusupport. Nishukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kikubwa ambacho kimetukutanisha na hapa leo, WCB Wasafi ikishirikiana na Global Publishers tumeandaa show kubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine mimi tangu nianze career yangu ya kimuziki sijawahi kufanya show yangu rasmi Dar es Salaam. Tangu nianze muziki nafikiri mwaka 2015 mpaka leo hii sijawahi kufanya show yangu rasmi Dar es Salaam. So tumeona kuwa ni wakati sahihi kabisa kwa sababu watu wa Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam ni kati ya watu ambao naweza nikasema ndio watu wa kwanza kujitoa kipaumbele na kutusupport hata tunapotoa kazi zetu zinakuwa wao ndio wanakuwa wa kwanza zinawafikia, ndio zinaendelea katika mikoa mingine na sehemu nyingine tofauti. So kwa kutambua hilo, tulikuwa tunatafuta, mimi pamoja na management yangu tulikuwa tunatafuta siku gani ambayo itakuwa ni rasmi kwa ajili ya wana Dar es Salaam, tuwafanyie kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kama shukurani, kama kutoa shukurani. So nadhani muda na wakati umefika wa kurudisha zile fadhila ambazo wamekuwa wakizitoa muda mwingi sana. Lakini kwa namna moja ama nyingine haitakuwa tu show kama ambazo wanafanya show watu wengine, au sio kama tu show ambazo zinafanyika kila siku. Itakuwa show ya kihistoria, na show tumeipa jina Kusi Night. Kusi Night inamaanisha kuwa usiku wa kusini. Haina maana kuwa waliozaliwa kaskazini hawatakiwi kuwepo, hapana. Lakini tumeita Kusi Night kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kutakuwa na tamaduni za watu wa kusini sana, maanisha Mtwara, Songea, Lindi, sehemu nyingine za kusini. So kutakuwa na tamaduni, vikundi vya ngoma, kutakuwa na vitu vingi tofauti tofauti ambavyo huenda watu ambao wanatoka mikoa mingine hawavijui hivyo vitu, so wataweza kuvijua pale na kuviona pale. So nadhani wakati sahihi sasa kuambia itafanyika lini. Tumetarajia kufanya show tarehe 17 ambayo itakuwa ni Idi Pili. Show itaanza mida ya saa 12 jioni mpaka tutakapotosheka sisi. Kutakuwa na listi ya wasanii wengi tofauti tofauti, kama marafiki, kama ndugu ambao tunashirikiana nao watakuwepo pale kuhakikisha kuwa Kusi Night inapambika na inaenda vizuri. Lakini pia hapa kati nyuma kulikuwa na mitafaruku kidogo kati ya familia yangu, namaanisha mimi na mpenzi wangu Sara pamoja na mwanadada kutoka Bongo Movie Jacqueline, walikuwa na mitafaruku kidogo, lakini sio tukapendekeza kwamba hiyo siku ya Kusi Night host special awe Jacqueline Wolper ndo atakuwa na host pale. So yeye ndo atakuwa host mzima wa show, atakuwa anampandisha huyu na kushusha huyu mpaka kisha Kusi Night inakamilika. So nadhani hilo ndo kubwa zaidi ambalo tufanye, okay, tukaona okay tuite waandishi wa habari kwa sababu tunafanyaga vitu vidogo sana, lakini tukifika kwa waandishi wa habari wanafikishia watu na vinakuwa vikubwa. Ndio tukaona okay tuwaite tuweze kuambia hichi kitu. Yeah. Nadhani hivyo. Kama kuna mwenye swali nadhani wakati sahihi. Kiingilio tumejaribu kukiweka cha chini ili kila mtu aweze kuafford. Tumeweka shilingi 10,000. Na kwa nini tumeita Kusi Night na kwa nini tumeiweka Dar Live Mbagala Temeke?
Kwanza tunaamini kabisa ukizungumzia kumbi za burudani Tanzania, Dar Live ni ukumbi mzuri na una nafasi kubwa. Kwa takwimu nilopata kwa meneja hapa jana, ameniambia inaweza kuingia watu 10,000, sio chini ya 10,000.
Yeah, kwa wastani huo.
Wastani watu 10,000. So unaona kabisa kuwa watu 10,000 ni wengi, wanaweza wakawepo pale wakapata burudani na wakatosheka, na sisi tukatosheka vizuri kwamba okay, nimewaburudisha watu wa Dar es Salaam. Watu 10,000 ni wengi sana. So tumeweka kiingilio shilingi 10,000 ambacho kila Mtanzania wa kawaida anaweza kuafford kulipia. Yeah. Na tumeita Kusi Night kwa sababu mimi ni mtu kutoka, nimetoka kusini. Nimezaliwa kusini, nimekulia kusini, nimesoma shule ya msingi na sekondari kusini, nikaja Dar es Salaam kutafuta maisha na vitu vingine. Ila naamini kwamba watu wengi wa kusini, sisi tukitoka mikoani kwetu tukifika hapa Dar es Salaam, asilimia kubwa sana huwa tunafikiaga Temeke, hususan Mbagala. Kwa mimi naamini Mbagala au Temeke kuna ndugu zangu wa kusini wengi sana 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 sana. So hiyo ndio kigezo ambacho kimetufanya tuite show Kusi Night, lakini pia tuifanye Mbagala Zakhem katika ukumbi wa Dar Live. Lakini pia ukizungumzia Dar Live, mimi nina history na Dar Live sana. Naweza nikasema kama ndo nyumbani kwangu nilipozaliwa au nilipotokea pale, kwa sababu for the first time nakutana na Diamond na meet naye ilikuwa ni Dar Live. Tukutana pale mara ya kwanza tunaonana ilikuwa ni Dar Live. Baada ya kuzungumza katika WhatsApp, tukutana mara ya kwanza tunakutana ilikuwa ni Dar Live. Alikuwa na show, ilikuwa inafanyika show ya Wafalme pale, alikuwa anafanya Diamond pamoja na Mzee Yusuf baada ya kushinda tuzo za Channel O mwaka 2015. So akaniambia basi mimi nitakupa na show tukutane Dar Live. So nikafika Dar Live, nimefika Dar Live, jamaa Diamond akaniombea pale bwana kwa DJ na msamba alikuwa anaendesha shughuli nzima. Akaniambia bwana, huyu ni msanii, nilikuwa naomba kabla ya mimi kuperform aanze yeye. So jamaa kabla Diamond haja perform akanitambulisha, akaniintroduce kwa watu wa Dar Live, wakanipokea vizuri sana. Ile shangwe tu kwa sababu Simba kasema ile kwamba bwana, kabla Diamond kaomba kabla yeye haja perform aanze huyu. Iliibuka shangwe. So watu wa Dar Live walinipa energy ya kunifanya nifanye show vizuri. Alipofika Diamond akaniuliza vipi umeperform, nikamwambia yani, nikamwonyesha na clip. Baada ya kuona clip akamwambia kumbe dogo sio kuimba, tunataka kuperform yuko vizuri. Watu wanamshangilia, watu wanampenda. So ikapelekea chachu mpaka kunisign katika WCB Wasafi. So kwa namna moja ama nyingine watu wa Temeke au watu wa Dar Live wana mchango mkubwa sana katika muziki wa Harmonize pia. So ninavyoenda Dar Live itakuwa na, yani kwa namna moja ama nyingine nitakuwa na vitu vingi sana vya kukumbuka, kwa sababu nakumbuka siku ya kwanza ambayo niliona dalili au matumaini ya safari yangu ya muziki pale Dar Live. Na nilikuwa na wish siku moja niende nikarudishe fadhila za watu wa pale, watu wa Temeke au watu wa Dar Live. Lakini Mungu ni mwema, Mungu ni mwenye baraka, akaniambia nisubiri. Nadhani sasa hivi wakati sahihi umefika wa kwenda kulipa zile fadhila za pale Dar Live. Harmonize ni msanii ambaye yupo katika entertainment takriban sasa hivi miaka 3. Si haba. Kuna baadhi ya wasanii wamenikuta na kuna baadhi ya wasanii nimewakuta katika entertainment. So tunaishi nao vizuri kama kaka zangu, dada zangu. Sidhani kama wanaweza kaona kitu kama hichi afu wakakifumbia macho, lazima watakuwepo ambao watakuja kunisupport. List nitaitaja, itashuka siku hadi siku. Nadhani watakuwa wengi. Yeah. Unajua bana, uzuri ni kwamba hii shughuli inafanyika hapa hapa Dar es Salaam, sio mkoani. Kwa hiyo wasanii watakuwepo wengi. Mimi nataka iwe surprise, lakini mimi naamini wasanii watakuwepo wengi na burudani itakuwa ni ya kutosha. Yeah. Inavyokuwa. Yeah.
Harmonize, tumezoea kuona mara nyingi kwamba kuwa kuna performance ya msanii kutoka WCB, basi na wenzake wanakwenda kumsupport. Hao wengi ni pamoja na hao ambao wa WCB au ndo surprise unaosema?
Utaratibu unakuwaga hivyo, lakini inakuwa ni maamuzi ya mtu binafsi. Huwezi kumcommand mtu kwamba okay, kwa kuwa mimi nilikuja kwenye show yako kukusupport na wewe nataka pia uje kunisupport. Lakini mimi naamini wasanii watakuwepo wengi. Yeah. Kuna wakati watu mnaweza mkakosana kwa namna moja ama nyingine, lakini kama binadamu unajua kwamba unafika kipindi unajiuliza kwamba niliteleza wapi au kosa langu ni nini. Okay, kuna sababu ya kuendeleza kugombana na mtu Au kuna sababu ya kuendeleza kutupiana maneno, sio hivi kuzungumza kwa watu faida, unajua kabisa okay. Na maana sahihi ya kugombana ni yani wewe ujue kwamba kitu hichi mwenzio anakipenda, hichi mwenzio hakipendi. Kunaweza nikasema kwamba Sara na Jackie hawana matatizo tena. Na Sara analijua hilo swala kwamba Jackie ndo atakuwa host pale. Yeah. Atakuwepo pia.
Maana naomba tu nisamehe hichi kitu kimalize.
No. Kwanza naweza nikasema haikuwa beef. Mimi na Jackie haikuwa beef. Lakini mnapotokea watu mkapishana kauli kwa namna moja ama nyingine, ni sababu ya watu kujua kitu gani mwenzangu anakipenda au hichi hakipendi. So ilitokea tukapishana kauli, huyu akazungumza hivi kwa mtazamo wake, mimi nikazungumza hivi kwa mtazamo wangu, mwingine akazungumza kwa mtazamo wake. Lakini katika wakati tukasema hivi vitu ni vya kuviacha kwa sababu sisi tupo katika industry na tunategemeana. Wewe unafanya movie, mimi nafanya muziki. Siku nitakuhitaji, wewe utanihitaji. So tukawa tumemaliza. Lakini kuonyesha katika jamii kwamba tumemaliza, lazima tuonyeshe kuwa tunashirikiana katika kazi. So ndio maana hata nilipomwambia kwamba bwana mashow yangu hivi na hivi na hivi, hakusita, kwa sababu lengo letu ni kuonyesha kwamba tunashirikiana katika kazi, kwa sababu mimi na mashabiki zangu, Jackie na mashabiki zake. Tusikae tukawagawa mashabiki kwamba mimi nampenda Jackie, hata Harmonize akitoa nyimbo nzuri siwezi kusupport kwa sababu Harmonize na Jackie hawako vizuri. Mimi nampenda Harmonize, hata Jackie akitoa movie nzuri siwezi kusupport kwa sababu Harmonize na Jackie hawako vizuri. Hatutaki kuwagawa mashabiki, tunatakiwa tuonyeshe mashabiki kwamba tuko vizuri ili tuendelee na kazi nyingine. Yeah.
Kwa hiyo sababu
Ni kati ya wasichana wenye fan base, ana mashabiki, yeye kama Jackie ana mashabiki. Naweza nikasema ni kati ya waigizaji wazuri Tanzania, hata Afrika Mashariki pia. So hiyo ni sababu ana fan base yake. Kuna watu watakao pale kwa sababu yake yeye, huwezi jua, kila mtu ana mashabiki zake. Lakini pia kuonyesha watu pia hatuna tatizo, tunashirikiana katika kazi, kwa sababu tusije tukakaa na kuendelea kuwagawa mashabiki. Labda niseme kitu kimoja. Mwarabu Fighter alikuwa ni bodyguard wa Diamond, sio bodyguard wa Harmonize. Kwa hiyo kuna mara mbili, Harmonize anaweza akawa na safari yake au anaweza akawa anaenda sehemu husika. Mimi na security wangu pia. Na Diamond
Nimeongelea ile kwa sababu mlikuwa mnahusishana tena.
okay, na
Sasa wewe Mwarabu Fighter na Sara kwenye issue, sitaki kudadavua, watu wanajua.
okay sawa, nakuja kujibu. Okay, sawa. Sasa swali lako mwanzo umesema kwamba umuoni Mwarabu Fighter katika misafara ya Diamond.
Yaani kuna picha zimetrend, zilitrend.
Umeuliza maswali matatu hapo. Kwa nilikuwa naanza nikujibu la kwanza, la pili na la tatu pia. Iko hivi, Diamond ana security wake ambaye ni Mwarabu. Na swala kuwa Mwarabu amefutwa kazi au hajafutwa kazi ni swala la Diamond, yeye analifahamu. Lakini pia mimi na security wangu. Alafu Diamond anakuwa na safari zake, sometimes mimi nakuwa na safari zangu. Diamond anaweza kana safari yake ananiambia okay, mdogo wangu naomba unisindikize sehemu, nikamsindikiza. Lakini naweza nikawa na appointment pia, nikaenda sehemu nikamwambia bro, kama una muda bana, tuwe tukazungumza hivyo. Labda let's say mambo yangu ya kibiashara, kwa sababu mambo yangu yote ya kibiashara yanamhusu Diamond. So let's say kama tuna meeting ambayo Diamond anahitajika, kiacha manager hapa na Diamond pia anahitajika, naye pia naweza nikaenda naye. So ile safari ilikuwa na meeting ya kibiashara kwangu mimi, na yule uliyomuona ni security wangu mimi. So swala la Mwarabu kama ameacha kazi kwa Diamond au anafanya kazi, na Diamond anaweza kulielezea vizuri. Lakini pia katika siku hiyo Da Live pale, katika kamati ya ulinzi, Mwarabu ndo atakuwa msimamizi ya kamati ya ulinzi pale. Atakuwepo. Sasa kwa nini kudanganya? Mwarabu ndo atakuwepo katika kamati ya ulinzi kuhakikisha kwamba pana ulinzi salama, watu wanaingia vizuri na kutoka vizuri, kwa sababu unajua Mwarabu ana kampuni ya ulinzi pia, security.
Kwa hiyo kauli yako ni nini kwa jamii kwamba wewe na Mwarabu mna tofauti ama hamna tofauti wote, ile issue yaani mmeimaliza ama hamna tofauti?
Ujue mimi na Mwarabu hapakuwa na issue yoyote, lakini huwezi kumlazimisha mtu kuona kama hapakuwa na issue. Lakini mimi na Mwarabu ni brothers kabisa, yaani tunaishi hivyo. Yeah. Kwa sababu hata security wangu mimi kanitafutia Mwarabu, nimwambia sasa hivi nahitaji security, akasema okay, acha nikutafutie security nzuri, akanitafutia. Uwezo wake wa kuhost show na mimi ni mzuri, kila mtu anafahamu, lakini pia Jackie ni mwanamke ambaye ana fan base, anapendwa pia kwa jamii, so naamini ndio kigezo kikubwa ambacho watu wanaangaliaga sana, lakini pia katika swala la kuzungumza, unajua tena wenzetu bana, kila siku anazungumza kwenye location na shoot, kuzungumza kwa sasa hivi nampandisha nani namshusha nani, itakuwa ni kitu simple tu, kwa sababu naamini kabisa kashai kufanya hivyo. Nakumbuka mwaka jana nilikuwa nafanya Harmonize Tour, tulienda mwaka juzi nilikuwa nafanya Harmonize Tour, tulienda Mtwara, yeye ndo alikuwa host, kwa hiyo najua kuwa anaweza kuhost. Yeah. Atazungumza Kitaliano pale, atamrushia makopo bure Mbagala hapa. Ano hapana. Saa atakuwepo.
Kwa sababu mimi naamini kama nilivyosema mwanzo kwamba Kus Night inafanyika sehemu ambayo watu wengi sana wa kusini wapo, ambapo ni Mbagala. So Sala ni kama shemeji yao, kama mkwe wao, nadhani watatamani kumuona. Kwa hiyo yeye atakuwepo ili kuzungumza mawili matatu na ndugu zake. Yes, vitu kama hivyo.
Sasa ndugu yao wewe, wale watu wa Mbagala,
Zungumza Kiitaliano, hazungumzi Kiingereza. Anajua baba Kiingereza kimekuja na ndege, sio lugha yetu kaka. Kwa ukiona sehemu umeteleza ni kawaida kama unavyoteleza kwenye Kiswahili. Hiyo ipo popote, huwezi kupinga.
Kwa Harmonize sasa hivi unajua kidogo kidogo.
Kidogo. Yeah.
Wakaribishe basi kidogo kwenye show kwa Kiitaliano.
Da. Tatizo show tunafanyia Mbagala, afu tunafanyia ndugu zetu, kaka zetu. Sasa ukiambia Kiitaliano unaona kama unawatambia, unawadharau sana. Na anaelewa Kiitaliano. Ningekuwa Diamond. Ingekuwa mimi ndo Diamond, ningekuwa nishajua utamu wao. Kwa ningechagua kutokana vigezo hivyo. Kwa hiyo ni ngumu mimi kuelezea kwa sababu uzuri na ubaya wa mtu anajua mtu ambaye anahusika naye.
kwa ushemeji ambao umependa.
Do, shemeji huwezi kuwa na nafasi kumshinda mwenye mali kaka. Huwezi. Eti kwa kuwa eti nimeishi naye vizuri si nini nini, hapana.
Hamo.
Mimi nadhani wote ni watu wazuri. Wote wameelewa katika maadili ya Kiafrika. Sasa hizo kasoro anajua mwenye majukumu.
Hamo, naitwa Yasin, natokea Bongo 5. Tunapoandikia miaka 3 ya mafanikio yako, tunaweza kuzungumza pia changamoto za muziki zitakuwepo. Sasa hivi kuna swala la kiki.
No, labda watu tunashindwa kuelewa kitu kimoja kingine. Kuna baadhi ya watu wachache ambao wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Ingekuwa attention zinaharibu muziki, ingekuwa muziki wa Marekani uko chini sana. Lakini muziki wa Marekani naweza nikasema ndio unaongoza kwa kuuza. Ndio kama tunawasujudia kwenye swala zima la muziki. Tunaangalia wanafanya nini. Lakini ndio watu pia wanaongoza kwa attention. So kuangalia tu unawezaje unazitumiaje vizuri. So kama msanii angalia tu unawezaje kucheza nazo sisi kwa sababu attention nazo pia ukizikosea zinakuua. Kwa sababu watu hata ukiangalia Tanzania sasa hivi watu washajua ukileta attention mwenyewe aleti kiki. Kwa hivyo. Kwa hiyo wenyewe angalia unachezesha vipi ili kusaidia, kwa sababu msanii sio kuimba tu. Nataka vitu vingine pia uvifanye ili uweze kuwepo katika jamii, uweze kuzungumziwa kwa mazuri na uweze kuzungumziwa pia hata kwa mabaya. Zote ni biashara, lakini wewe ujue tu kwa unacheza nazo vipi. Yeah.
So far
Labda nizungumze kitu kimoja. Unajua ukisema kuwa naandaa show, sio mimi naandaa show, ni kampuni yangu. Kampuni yangu WCB Wasafi, naona kabisa okay, Harmonize kwa wakati unatakiwa ufanye hivi, kwa wakati unatakiwa ufanye hivi. So hizo ni program ambazo zipo kabisa katika kampuni. Na swala la kusema mpenzi wangu anahusika, hapa anahusika vipi?
ana support yoyote
Yaani support vipi sielewi.
kwenye kazi ambazo umefanya, unless mawazo maybe?
Kwenye show, kwenye kazi. Yeah, mke wangu huwa ananisupport sana. Mpaga mawazo, tazungumza kwamba sasa hivi nataka kufanya hivi hivi na hivi. Hizo zipo katika familia yote ambayo iko bora, lazima mtakuwa mnakaa na kunini kushauriana.
So far kufanya
Gumu kwa sababu huna guarantee, yani huna contact na mashabiki kama watakuja au hawatakuja. Kwa hiyo kunakuwa na ugumu kuliko ukishalipwa na promoter unajua kabisa bana, mimi nishalipwa bana. Unajua zile kuaje usipokuja hivyo. Lakini kwa nilivyofikia mimi sasa hivi au tulivyofika sisi baadhi ya wasanii tunajua kabisa kwamba hata promoter akikulipa lakini mashabiki wasipokuja kwako wewe inakuvua nguo, inakuvunjia heshima kwa moja nyingine. Inaonekana da kaenda Mwanza juzi wameingia watu 400 tu, wameingia watu 200, wameingia watu 50, sio wachache, lakini kutokana muda gani tupo katika muziki, lakini tunafanya vitu gani katika muziki, nadhani sio kitu kizuri sana. So tunajitahidi kufanya kazi nzuri, lakini pia kuzungumza lugha nzuri na mashabiki ambao tunaamini kwamba riziki zetu zinatoka katika mifuko yao, kuhakikisha kwamba tukifanya show basi wanakuja kutusupport.
so kwenye kusi.
Kwenye Coast Night kuna surprise nyingi sana na kuna vitu vingi sana. Kwanza tunataka tuufanye kuwa ni usiku wa watu wa kusini. Kwa hiyo hata watu wa kaskazini na sehemu nyingine watarajie kuona tamaduni zetu. Yaani watarajie kuona tamaduni za watu wa kusini zinakuwaje, kunakuwa na ngoma. Yaani wanafanya fanyaje? Yaani inakuwa kuwaje? Tutaifanya show ni kama ya kinyumbani tunavyofanyaga vitu vyetu kusini. Kwa hiyo watu watarajie kuona vitu vingi sana na watarajie kuona utamaduni wa kusini pia. Yeah.
Tanzania kuna wasanii wengi ambayo ana perform anakuinspire zaidi. Pili, kitu gani unajifunza kwa Diamond Platnumz katika swala la kumanage stage, yani mzungumzie show kwa ujumla?
Nachojifunza kwa Diamond ni kwanza, sifa yake ya kwanza Diamond ni best performer.
Perform sana, kudansi sijui nini, sidhani kama unaweza kumfananisha na msanii yote sasa Afrika. Tuseme tu kweli, kumwogopa Mungu. Kwa hiyo mimi kinanichallenge kila siku, nawaza da nafanyaje? Mpaka muda mwingine nawaza au niachane na haya mambo ya madansa madansa, kwa sababu kila nikijaribu naona kama sifiki pale ambapo yeye anafika. Lakini niligundua kwamba ni kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amembariki, lakini licha tu ya kipaji mwenyewe anajituma, kwa sababu kuna wasanii wengine level ambazo wamefikia Diamond sasa hivi wasingeendelea tena kukaa muda na kupoteza muda mambo ya kufanya mazoezi hivi na hivyo, wangekuwa washaona kama ni tayari wamefanya, kwa sababu Diamond ni kati ya wasanii ambao wamefanya vitu vikubwa sana Afrika sana, ila still bado anafanya kazi, still bado anajituma licha ya majukumu yote alionayo, licha ya CEO, lakini anapata muda wa kufanya mazoezi na kisha kuwa ana perform vizuri. So ni sana. Na kwa wasanii ambao makamo yetu wengi sana wanajituma, wana perform sana, ila Rich Mavoko ana perform sana kabisa. Rich anajituma, Rich ana perform sana. Yaani ukiangalia ile show ya Rich unaona kabisa kwamba huyu jamaa ana perform. Perform na dancers, yeye mwenyewe kama mwenyewe ana perform sana kabisa.
Okay, hapo hapo kwa Rich Mavoko.
Singependa kulizungumzia sana hilo kwa sababu mimi sio msemaji wa WCB. Mimi sio msemaji wa WCB. So WCB ni kampuni, kuna utaratibu, kuna wasemaji, kuna vitu vikitokea watasema na vitu kama hivyo. So mimi singependa sana kuzungumzia hilo, lakini katika msiba wa dada yake na Rich tulionyesha ushirikiano. Mimi mmoja wapo nilikuwa pale. Baada ya kupata simu nilikuwa pale, tumekaa kuanzia asubuhi mpaka usiku, mpaka ile asubuhi anasafirishwa, marehemu anasafirishwa kwenda Morogoro, tulikuwa pale na vitu vingine vingi tu. Yeah, lakini nadhani hivyo. Sasa swala kwamba si nini, nadhani wasemaji ndio wanaweza kuzungumza zaidi.
Okay.
Labda swali la mwisho.
Swali la mwisho.
Samahani, kabla ya kuendelea, mwenye gari namba 424.
Umeandaa Harmonize, umeandaa Kusi Night. Hii umemaanisha kwamba ni
Tumeita Kusi Night, sio kwamba tunahitaji mashabiki wa watu wa kutoka kusini, no, lakini ni sehemu ambayo utapata kuona licha tu ya show ya Harmonize anaimba nyimbo zake, utapata kuona utamaduni wa watu wa kusini, kwa sababu mimi nimezaliwa kusini. Siwezi nikafika sehemu nikaandae tu utamaduni wa let's say wa kaskazini wakati mimi sijui utamaduni wa kaskazini upoje. Mimi nimezaliwa kusini, so nimejaribu kuangalia kwamba kiasi gani tunaweza kuonyesha watu utamaduni wa watu utamaduni wetu, tunafanyaje show, tunachezaje ngoma zetu, tunaimbaga nyimbo gani na vitu kama hivyo vingi ambavyo watu hawavijui kutoka kusini. So tunakaribisha watu wote wa maeneo yote kufika pale kuja kufurahi na sisi kuimba, kwa sababu hata katika listi ya wasanii kutakuwa na wasanii karibia kutoka pande zote za Tanzania. Kutakuwa na wasanii wengi tofauti tofauti. So tarehe 17 Idi Pili, hakikisha unamjulisha mwenzio kwamba tukutane pale Dar Live kwa kiingilio shilingi 10,000 tu. Yeah.
Okay, Harmonize. Nahisi ni itahusika pia na ngoma za asili, si ndio?
Muda mzee natosha bwana.
Sasa kuna labda zile makundi.